Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Maudhui yetu tunazungumzia sababu zinazoleta matatizo katika ndoa, asbabu almashakili zaujia. Bado tuna sababu moja muhimu sana ambayo watu wameipuuzia: ujinga, kutokuwa na elimu ya ndoa. Kutokuwa na elimu ya ndoa. Tukazungumzia kutokuwa na haki, kutozijua haki za ndoa. Tukataja haki moja ambayo iko upande wa mwanamume, kufanyaje kuishi na mke vizuri. Tumeizungumza vya kutosha kadiri ya uwezo wetu. Sasa tuko kwenye kumchunga mwanamke. Mwanamke anachungwa vipi? Kuwa na wivu sana au vipi? Halig maaya, twende pamoja, utaelewa kwamba mke achungwa vipi. Na kipindi hiki tulichokuwa nacho sasa hivi kuna majanga. Hiyo zana ya kumlinda huyo mwanamke, kuna majanga kwa wanaume. Majanga yapi hayo? Fuatilia kipindi chetu. Tulizungumza katika kipindi kilichokwisha, tukaishia kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alikuwa anataka kumwambia Amru, Abdullah ibn Amri ibn al-As, Allah awe radhi nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah, mimi nina habari nina habari mimi kwamba wewe waswali sana usiku hulali, na wafunga, ufungui wewe ni mtu wa kufunga na kuswali sana usiku. Abdullah huyo ibn Amr ibn al-As akasema ni kweli ya Rasulullah. Mtume akamwambia hivi, fala tafal, usifanye hivyo, kuswali we usiku kucha, kufunga we. Fala tafal, sum, funga ufungue, wa aftir, wa qum wanim, alafu simama usiku kiamu laili, alafu pia ulale. Fa inna lijasadika alaika haqa, kwa sababu mwili wako una haki yake. Wa inna liainaika alaika haqa, macho yako yana haki yake. Wa inna lizaujika alaika haqa, na mke wako naye ana haki zake kwako. Faati kulla dhi haqqin haqqa, kila mwenye haki yake mpe haki yake. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapopakusudia sisi ni hapa pa kumchunga mwanamke, ni kwamba mpe mkeo haki yake, ni kwamba hiyo kiamu laili, swali alafu ulale, ni kwamba ulale na mkeo, umpe mma. Mke kajipara, mke afanya wewe wajite waswali sana, mtu anani sana, mpe mwanangu au nyumba. Yeye hakuja kuna nini tu hapo kuangalia waswali kiamu laili tu, kiamu laili, hapana. Huku ndio kumchunga. Usipofanya hivi, huyu asipokula hapa chakula akashiba akiwa na njaa, atakwenda kula kwa watu huyu, ina maana atatoka nje. Umenielewa kijana wewe ambaye una mambo mengi, shughuli nyingi, umerudi nyumbani umechoka, mwana amekutolea macho, kapiga lipstick, kati ya wanja, mwana kati ya kipini, mwana kila kitu, mwana yuko rede, hana nguo kabisa, kajimwaga namna hii. Wewe waje wajifanya swalatu laili, qiyamu laili, nini wewe mpumbavu mmoja wewe. Achana na nani hiyo bwana. Kwa hiyo ili umchunge ufanye hivyo. Na katika vyakula ambavyo mke anatakiwa apewe ni hiki chakula hiki cha usiku, ashibe, maana hawezi kukipata sehemu nyingine yote. Lakini chips, biriani, ubwabwa, apiga simu tu, mama, leo hatuna chakula hapa, nitaka ubwabwa mkipika. Atatuma mdogo wake ataleta hapa. Anko, leo mume wangu hana kitu, nitaka chips sijui. Basi nitampa nani mdogo wako atakuletea. Je, mma chakula cha usiku atamwambia mama, mimi mume wangu hanipi mma, nataka. Si ataonekana mshenzi mmoja huyo. Sasa wewe unajifanya uko busy sana, umechoka huko, umetoka kazini ambao unakwenda kusahisha mitihani, umekuja usiku mwana ataka mma, wewe walala tu. Wewe kijana wewe, usipofanya utafanywa na wenzako. Utatiliwa mijitoto ya ajabu ajabu hapo ambayo hakufanana hata na mmoja kwenye ukoo wenu. Mke ataka kuchungwa, mke achungwe babu. Na uwe makini, maana sasa hivi kama unavyojua majanga ya nguvu za kiume nayo yapo.
Vijana wapenda sana machipsi hayo manini, yapo haya. Tafuteni vyakula, maboga na nini, ili muwe ngangari. Muwape wake haki zao, muwape vyakula vyao wale washibe. Kwa hiyo katika haki ya mke anatakiwa kuchungwa. Elimu hii, kuijua haki hii ni muhimu sana. Umchunge mkeo kwa kufanyaje? Kwa kumpa chakula cha usiku ambacho atashiba mpaka aseme mwenyewe basi. Sio mke bado ataka, wewe tayari ushakaa pembeni umechoka, mambo yataharibika. Hii ni sababu ya kuleta matatizo katika ndoa. Mimi nimekutana na kesi, ni wiki hii hii inayoongea, mtoto wa kike kaja kwangu, hapati unyumba kwa mumewe, mume arudi si saa ngapi, akija ajiangusha tu, mke ahangaika tu, aende wapi? Atapewa na nani chakula hiki? Acheni upuzi, mtakuja kuona watoto wa kike ni wabaya, kumbe nyinyi ndio wabaya, mnawasababishia matatizo. Yeye sio kwao kama hali, pengine anakula, alikuwa anakula kushinda hapa kwenu hapa. Hapa chakula muhimu anachokitaka ni hiki. Mma. Naongea kiutu uzima, nadhani mnanielewa. Naam. Fa akhbara sallallahu alayhi wasallam anna lizawjati ala zawjiha haqqan bal inna hadhihi alhaqqa yu'addu aidan min anwa'i alibadati allati yuthabu alayha arrajul. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio ametupa habari kwamba mke ana haki zake kwa mumewe, na haki hii tuliyoizungumza hapa, hii ya unyumba, ni haki ambayo inahesabiwa ni katika namna za ibada ambazo mume akifanya anapata thawabu. Angalia raha hii ya Uislamu. Mtu akimpiga bao mkewe apata thawabu. Ile kumpa unyumba mke, mtu apata thawabu. Apata thawabu vipi? Msimu kasaba Baba Kiruwasha azungumza tu kichwa mchunga. Mimi nina hadithi hii hapa. Inasemaje hadithi? Inasema hivi: fa an Abi Dharr al-Ghafiri radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Hadithi ikaipokea Abi Dharr al-Ghafiri, Allah awe radhi naye, anasema Mtume amesema, Mtume asema, na katika utupu wa mmoja wenu kuna sadaka, yani katika ule kumjamii mtu mke wake kuna sadaka, yani anapata thawabu kama ametoa sadaka. Sasa wewe waja wakosa kutoa sadaka ukapata thawabu, hujui kitakachoongeza uzito kwenye mizani yako siku ya Kiyama ni kitu gani. Waja walala tu, ukipiga moja sadaka, mbili sadaka, tatu sadaka, yani ni sadaka kwenda mbele. Wataka nini? Huko wapata ladha, utamu utapata sadaka, thawabu unapata, unamridhisha mkeo, unamchunga mkeo, raha. Leo waja umechoka, sijui watoka wapi. Shwaye fanya nini bwana? Mtume aliposema vile, maswahaba wakamuuliza, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr ya Rasulullah, yani mtu ende akamwingilie mke wake matamanio yake tu yale nini, alafu yeye apata thawabu. Mtume akasema hivi, araaitum law wadaaha fi haram, maonaje kama hao matamanio yako angeweka kwenye haramu, yani kwenda kufanya kwa mke ambaye si mke wake, ameenda kuzini, akana alaihi wizrun, angekuwa na dhambi asingekuwa na dhambi? Maswahaba wasema angekuwa na nini? Na dhambi. Kwa hiyo Mtume asema fakadhalika idha wadaaha fi lhalal kana lahu ajru, hal kadhalika akiweka shahawa zake katika halali ambayo ni yule mke wake anapata thawabu. Akhrajahu lmuslim, hadithi hii kaitoa nani? Kaipokea Muslim. Wewe wataka nini? Ladhatun, utamu unaopatikana katika tendo la ndoa. Kuna mwanafunzi wa Imamu Ghazali alimuuliza imamu wake Ghazali, alimuuliza maswali mengi, alafu akamuuliza hapa, shekhe, hivi hii ladha ya tendo la jimaa ikoje? Akamwambia, wewe mpumbavu, ladha hii hakuna daktari, hakuna mtu yote anaweza kuielezea. Mtu wajua wewe mwenyewe tu, utajieleza wewe mwenyewe ikoje. Sasa wataka mambo kama hayo, ladha ambayo hawezi kuizungumzia mtu, wewe utaka unakuja nyumbani walala tu, walala tu vipi? Si mkasema nina maneno mengi. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, hii ni Kishki TV, kipindi kilichokuwa hapa sasa hivi unachokisikiliza au unachotazama, migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Maudhu nini? Sababu.
Zinazoleta migogoro katika ndoa, kutokuwa na elimu ya ndoa. Jua sasa kupitia Kishki TV kwamba kumchunga mke kunafanya ndoa itulie. Maana mwanakike atatulia mwenyewe. Weza kumwona mtoto wa kike ana tabu, hana heshima nini, kumbe mambo humfikishi, humtulizi, anatulia kwa hiki. Angalieni kwa wale madaktari wa mifugo, vile vindama vile vidogo, weza kuona ndama anaruka kabisa, anapiga watu mateke na nini, lakini akiitwa daktari wa mifugo asema huyu mtafutieni dume lije hapa, huyu tayari kashafikia wakati wake. Na kweli akija akiingiliwa tu hana mateke, utamshika hivi kimya. Kwa hiyo na mke naye anatulia, kitulizo chake ni hicho. Nadhani umenielewa vizuri sana. Na sio kwenda kumuingilia tu mambo yamekwisha. Weza ukamuingilia na ikawa bado hajatulia na akakosa raha. Fuatilia vipindi vyetu, ufanye nini na kitu gani na kipi ili mke atulie zaidi, chakula yale yakashiba. Maana kuna chakula hapa, kuna kachumbari hapa, sijui kuna nini hapa, kuna nini. Tukutane katika kipindi kijacho. Ni ndugu yako Baba Kiruwasha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.